Kwa majina naitwa Asna Emil, ni mtaalamu wa afya ya macho katika hospitali ya Mtakatifu Clara iliyopo Mkolani Nyahingi jijini Mwanza. Idara yetu ya macho inatoa huduma tofauti tofauti za macho, za afya ya macho. Huduma zinazopatikana katika hospitali yetu, kuna huduma ya kliniki ya macho ya kila siku na pia tunatoa huduma za upasuaji. Katika kliniki ya afya ya macho ya kila siku tunapima vipimo mbalimbali, tunaweza kutambua magonjwa mbalimbali ya wagonjwa tofauti wanaokuja nao ya macho na kuwapatia matibabu. Tunatoa huduma za miwani, pia kuna baadhi ya vipimo tunafanya kama kupima kipimo cha pressure ya macho, kupima kipimo cha kuangalia mishipa ya fahamu ndani ya jicho imekaaje, na huduma zinatolewa kwa gharama nafuu. Macho ni kiungo kimojawapo cha fahamu ambacho binadamu na viumbe wengine wanavyo. Umuhimu wa afya ya macho ni muhimu sana. Yaani ni bora mtu ukaimarisha afya yako ya macho au ukajua ni kitu gani kinaendelea katika kinachohusiana na afya ya macho, kwa sababu katika majukumu na shughuli zetu za kila siku utakuta tunatumia macho kwa asilimia isiyopungua 80. Matatizo ya macho katika miaka ya sasa hasa ni mengi. Tukija kwa upande wa kwanza, tunaweza tukasema kuna ugonjwa unaitwa cataract. Hili ni tatizo kubwa la macho na linawapata watu wengi ambao umri wao umesogea kidogo kuanzia miaka 50 kwenda juu. Na tatizo hili mara nyingi huwa linapelekea hali ya wewe kutokuweza kuona kadri siku zinavyozidi kwenda. Hii ni kutokana na kwamba lenzi inajaa ukungu, na matibabu yake hasa huwa ni upasuaji. Matatizo mengine ya macho, kuna infection kwenye macho ambazo hizi huwa ni conjunctivitis. Kuna tatizo la myopia ambalo hii ni mtu anakuwa na upungufu wa kuweza kuona mbali. Kwa hiyo mara nyingi wagonjwa wa design hii huwa matibabu yao huwa ni miwani. Pia kuna ugonjwa wa glaucoma ambao hii inatokea pale mgonjwa pressure yake ya jicho inapokuwa kubwa kwa kipindi cha muda mrefu, hivyo inampelekea hali ya kupoteza uwezo wa kuona, na asipowahi kwa mapema inaweza ikapelekea hali mpaka akafikia kuwa kipofu. Na mara nyingi ugonjwa huu ukishafika stage za juu ni ngumu kuutibu. Kwa hiyo mtu akishapofuka macho sio rahisi kuweza kurudisha kwamba ataweza kuona kama alivyokuwa anaona kabla ya hapo. Idadi kubwa ya wagonjwa wa macho wanaofika sana hapa kliniki kwetu ni wale wenye maambukizi ambao tunaita kama conjunctivitis, ambao kuna zile conjunctivitis zinakuwa zinasababishwa na bakteria, na wengine wanakuwa na conjunctivitis ambazo zinatokea kwa sababu ya allergy. Allergy kwa Kiswahili tunaita mzio. Mara nyingi hao ndio wagonjwa tunawapata. Pia wagonjwa wenye mtoto wa jicho, hasa hasa wa babu na wabibi, tunawapata pia kwa wingi na tunawafanyia upasuaji, na actually wanaweza kuona tena kabla na wanafurahi sana. Pia wagonjwa wenye uhitaji wa miwani nao wanafika sana hapa hospitali kwetu. Tunapima vipimo na tunawapatia miwani ambayo inaendana na vipimo vyao. Dalili za matatizo ya ugonjwa wa macho zinaweza zikatokea kwa namna tofauti tofauti kulingana na kila ugonjwa, kwa sababu kila ugonjwa wa macho unakuwa na dalili zake. Ila kwa mfano, labda umekaa unaona macho yako yanawasha sana, yanatoa machozi, aidha kuna tongotongo au uchafu wa aina yoyote unatoka, unapata maumivu kwenye macho, ni vizuri zaidi ukaweza kufika haraka hospitali kwa ajili ya matibabu. Pia dalili nyingine, unaweza ukaona unapunguza uwezo wa kuweza kuona kadri siku zinavyozidi kwenda. Pia hiyo nayo ni dalili ya ugonjwa wa macho. Kwa hiyo ukiona dalili kama hizo pia unatakiwa kuja hospitali. Kuna baadhi ya watu wanapata maumivu ya kichwa ya mara kwa mara ambayo hasababishi na vitu vingine, hasa namaanisha magonjwa mengine. Kwa hiyo mara nyingi pia wagonjwa namna hiyo wanaweza wakawa na tatizo la macho. Kwa hiyo ni vizuri wakafika hospitali kwetu kwa ajili ya kupata huduma. Athari zinazopatikana kutokana na kuvaa miwani hii, hadi unakuta wagonjwa haji hospitali kupima macho, anaenda tu kwa machinga au sehemu fulani bila kupimwa, anapatiwa miwani bila vipimo. Hii sio nzuri kiafya, kwa sababu mtu unapofanyiwa vipimo, kuna mashine za kisasa tulizonazo katika hospitali zetu ambazo zinaweza kuona ni upungufu kiasi gani ulionao. Yaani manake maybe lens unayovaa Ni saizi gani. Kwa hiyo baada ya kuwa sisi tumepata vipimo, tunakutengenezea miwani kulingana na saizi yako. Sasa unapoenda kutumia miwani isiyokuwa ya kwako au isiyokuwa ya kipimo kile ambacho unatakiwa kuvaa, maanake unazidi kuongeza athari kwenye macho yako na kujiumiza zaidi, kwa sababu miwani itakuumiza. Lakini pia unaweza usifikie kile kiwango kizuri cha kuweza kuona, kwa sababu unavaa miwani ambayo kipimo chake labda hakiendani na wewe unavyotakiwa kipimo, yani kipimo ambacho ungetakiwa kuwa nacho. Kwa upande wa athari zinazopatikana na kutokana na kuvaa miwani hii ya fashion, mtu kakuta labda kwa machinga amenunua, amependa au amevaa. Hasa sisi tungependa kushauri ni vizuri ukafika hospitali ili daktari akupime na aweze kubaini tatizo hasa kwa upande wa macho yako ni lipi. Kwa mfano, miwani isiyoweza kuwa na athari ni kama hii miwani ya jua ambayo inaitwa sunglasses. Inakuwa na rangi tofauti tofauti, kuna nyingine unakuta na rangi nyeusi, nyingine unakuta na rangi ya brown. Hizo zinasaidia katika kupunguza ile mionzi ya jua isifike direct moja kwa moja jichoni. Hiyo ni salama. Lakini unaweza kukuta kuna baadhi ya wagonjwa hasa ambao umri umesogea kidogo wanapata tatizo la kusoma. Kwa hiyo anafika kwa machinga pale, anajaribisha miwani bila kufanya vipimo, akiangalia akaona labda hii miwani mimi nikivaa naweza kusoma. Anachukua miwani anaenda nayo nyumbani. Hiyo sio kitu sahihi, kwa sababu huenda ametumia kipimo ambacho hastahili, na hiyo inapelekea kuleta athari zaidi kwenye macho. Kwa upande wa watoto pia wanapata matatizo mengi ya macho, hasa nilozungumzia ni hiyo conjunctivitis ambayo inaweza ikawa allergic au bacterial au viral. Na hii mara nyingi inapatikana kutokana na contamination. Unakuta mtoto kashika sehemu ambayo sio safi, then kaja kushika macho yake bila kunawa mikono, au vumbi, kakaa mazingira ya vumbi muda mrefu, hiyo pia inaweza ikatokea shida kama hiyo. Hizo ndo shida mara nyingi watoto wanazokuja nazo katika hospitali. Japo pia kuna baadhi ya watoto wanakuja wakiwa na matatizo ya uoni wa mbali, unakuwa ni mdogo, ya vitu kama hivyo. Kwa upande wa wale watu wanaochomelea, unaweza kukuta mtu labda kuna kazi zake za kila siku ambazo zinamlazimu awe katika mazingira hatarishi ya kuleta madhara kwenye macho yake. Kwa mfano hapa naongelea wale mafundi wanaochomelea na mafundi grill wale wanaokata vyuma, mafundi welding, sijui ndo kama hao. Ehe. Wale mara nyingi tunawapata kwa wingi kwa sababu ile wanakuwa hawana elimu ya namna gani ya kujilinda macho yao wakati wakiwa kazini. Unakuta baadhi ya watu labda wanachomelea, zile cheche zile zinaruka direct na kuingia moja kwa moja kwenye jicho, ambayo hiyo itamletea usumbufu. Kwa watu wengine anaweza kahisi kama ni kitu kimeingia, anahisi dalili ya kama kuna mchanga au kuna kitu kipo kwenye jicho. Anakaa nyumbani, anajaribu kununua hizi dawa za madukani bila kwenda kupima na kuangalia hasa tatizo ni nini. Mwisho wa siku unakuta anaweza akapelekea kwenye hali ya upofu, kwa sababu kile kitu kinapoingia mahali ambapo hapatakiwi kinatakiwa kitolewe, na kisipotolewa maanake kinaanza kuleta ukungu kwenye jicho, na kadri siku zinavyozidi kwenda ukungu unazidi kutanda. Kwa hiyo mi naomba kwa wale wote watakaopata taarifa hizi au habari hizi, amfahamishe na mwenzake. Kama kuna fundi ndugu yako, jamaa yako, rafiki yako, aje tumuelekeze namna gani ya kuwa salama akiwa kazini. Lakini pia akipata changamoto yoyote ya macho asichelewe, kwa sababu macho ni kiungo ambacho ni sensitive sana na ni rahisi sana kuharibika ndani ya muda mchache, na utajikuta unapoteza uwezo wa kuona ambao ungeweza kuzuia kama ungekuja hospitali. Operation ya macho ni zinafanyika kama operation nyingine, kuna kanuni na utaratibu, na itategemeana na tatizo mgonjwa alilonalo, kwa sababu operation za macho ni nyingi mno. Sisi St. Clare tunafanya operation za aina nyingi za macho kulingana na mgonjwa tatizo alilonalo au ugonjwa alionao. Kwa mfano nikizungumzia labda mfano mmoja, operation ya mtoto wa jicho. Hii inahusisha kukata jicho. Baada ya kukata, wanasafisha na kutoa ile lenzi yenye ukungu, kisha wanaweka lenzi ya plastic. Baada ya kuwa wamemaliza kufanya operation ya mtoto wa jicho na lenzi ya plastic ishawekwa katika jicho la mgonjwa, kinachofuata tunalifunga jicho kwa muda angalau masaa 12, then kesho yake mgonjwa anaweza akafunguliwa, akasafishwa na akaweza kuona vizuri kwa jicho lake. Zifuatazo ni namna sahihi za kutunza macho yako.
ili usiweze kupata shida zozote zile, japokuwa shida huwa zinatokea. Kwa mfano, tukianza na jambo la kwanza, kusafisha macho yako kila siku, unatumia maji ya baridi. Usitumie sabuni zenye kemikali nyingi ambazo zinaweza zikaingia na kuleta shida kwenye macho. Pia ukiwa maeneo ya vumbi, baada ya kutoka kwenye vumbi, hakikisha unanawa macho yako na maji ya baridi. Ukisikia miwasho kwenye macho, nawa na maji ya baridi. Ukisikia kuna kitu labda kimeingia kwenye jicho, lakini ukiangalia kwa namna moja au namna nyingine ya kawaida huwezi kuona, tumia maji mengi kwa kunawa jicho lako. Kitu kingine, kuna baadhi ya watu huwa wanaingiwa na chemical, unakuta kama kuna wengi tunawapata wameingiwa labda na maji ya betri au chemicals au acid. Unaweza ukatumia pia maji mengi kuosha jicho lako ili kusaidia kulilinda. Na kitu kingine cha muhimu sana ni kuvaa miwani ya mwanga wa jua, sunglasses, ambayo itazuia mwanga usiingie moja kwa moja ndani ya jicho, kwa sababu hii mara nyingi huwa inasaidia kuprevent kutokea ile hali ya mtoto wa jicho ukiwa uzeeni. Inasaidia kwa kiasi fulani. Unakuta baadhi ya watu anaitumia mara kwa mara ile huwa huchelewa kupata hiyo shida ya mtoto wa jicho, na mara nyingine anaweza asipate, apate umri ukiwa ushasogea sana zaidi ya miaka 70 na kuendelea huko. Ikitokea labda umeona kuna dalili mojawapo katika hizo nilizozitaja au kuna dalili ambazo sio za kawaida katika macho yako, tafadhali wasiliana nasi St. Clare Hospital kwa ajili ya kupata huduma.
Kwa majina naitwa Frank Jackson, ni mtaalamu wa upande wa kitengo cha miwani, nashughulika na upande wa miwani, alafu pia tunatoa ushauri kwa ajili ya watu kutovaa miwani ovyo ovyo bila matibabu kupima. Ningependa kuwashauri Watanzania na watu wote ambao wanapenda kuvaa miwani wasivae miwani bila kupima. Wanatakiwa wapime kwanza, wachunguzwe macho, afu kisha daktari atakushauri jinsi gani ya kutumia miwani hiyo. Kwa sisi hapa ukishapima, daktari anatupa maelekezo kwa ajili ya kukuwekea lenzi ya vipimo vyako, na frame tulizonazo ni design hizi hapa na hizo ambazo zina bei tofauti tofauti. Bei yetu ni nafuu sana, afu pia tunatoa ushauri wa macho na kwa ajili ya kutunza macho yako. Kwa miwani ambayo umeshapima, maana daktari tayari atakuwa ameshakuandikia vipimo. Kwa ukishakuja hapa, hizi zinazoonekana zote hapa ni frame ambazo zinakuwa hazina lens. Lenzi zenyewe zinawekwa baada ya kufanyiwa vipimo, na ukishamaliza kufanyiwa vipimo ndio unakuja kuchagua frame unaipenda, na kisha tunakutengenezea lens. Matumizi sahihi ya uvaaji wa miwani ni kwamba inategemeana na vipimo vya mgonjwa husika. Kama ana shida ya kuona mbali, amana itabidi atumie miwani hiyo ili iweze kumsaidia kuona mbali. Kwa hiyo atakuwa anatumia muda wote amaki anatembea nayo. Ikiwa ni miwani ya kusomea, amana atatumia wakati wa kusoma tu. Ikiwa ni miwani pia ya mwanga, amana ni ya muda wote, atakuwa anavaa kwa ajili ya protect macho yake. Pia ushauri, ninashauri Watanzania na wagonjwa wote ambao wanaumwa macho waweze kupima, kucheki macho yake, maana asilimia kubwa tunatumia macho ili tufanye kazi.